Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, nipo na Robbie Platinum hapa, mwanachama wa Azam FC, lakini pia nataka tuzungumze kulingana na mchezo wao leo. Wamepoteza uwanja wa ugenini, alama tatu wamezigawa kwa Pamba Jiji. Mategemeo yao yalikuwa pengine si haya. Tamsikiliza hapa, lakini endelea kukumbusha kama PMTV tunapewa nguvu kubwa na PMBet. Endelea kubashiri sasa ndani ya www.pmbet.co.tz. Mimi ni Kaina, nipo na Amani Ndimbo. Robbie, mambo?
Poa, mzima.
Poleni bwana.
Tushapoa, ni sehemu ya matokeo kwa sababu wanasema mpira wa miguu una matokeo ya kikatili sana, miongoni mwake ndo kama ili ukipoteza, kwa sababu hatukutegemea na wala hatukujiandaa kwa ajili ya draw. Yeah.
Sio mategemeo yenu.
Yaani sio mategemeo yetu na wala ilikuwa sio matarajio yetu. Yaani vyote vikae sehemu moja.
Kwa nini?
Sisi tulitegemea na kuja huku tulivyojipanga, timu yetu ni timu ambayo naamini na kila kitu, tunakuja kuchukua pointi 3, tunapunguza gepo la Simba na Yanga, lakini matokeo imekuwa kama ambavyo umeyaona wewe mwenyewe.
Pamba wamekuwa bora sana leo, ama tuseme Azam mlikuwa hampo kwenye ubora wenu kama mlouzoea?
Pamba hajakuwa bora, Pamba amecheza kawaida sana, isipokuwa tu mimi naweza kusema pia wachezaji wetu leo kuna baadhi hawakuwa kwenye kiwango chao kile. Unajua wanasema ilikuwa siku mbaya kazini. Yaani kuna baadhi ya wachezaji ilikuwa ni siku mbaya kazini, lakini inategemea, labda mimi nililiona hivyo, lakini coach inawezekana yeye hakuona. Lakini kwa mtazamo wangu kuna baadhi ya wachezaji leo ilikuwa ni siku mbaya kazini. Lakini pia nilibahatika sehemu ambayo mimi nilikuwa nimekaa, yupo mkuu wa mkoa pale. Alipo mkuu wa mkoa anapiga simu kabisa, anatoa maelekezo.
Mlezi wa Pamba Jiji, Mheshimiwa Mtanda,
Mkuu wa mkoa wa Mwanza, mimi sijui kama ndo yeye ndo kama, lakini alikuwa anazungumza na simu. Mwambie kabisa refa, timu ya Pamba ikifungwa tumpe ulinzi wa kutoka uwanjani. Sasa kama tayari maelekezo yashatoka kama hivyo, unategemea sasa wewe angalia wachezaji wa Azam wachezaji wa Pamba wamejiangusha chini, mtu ameweza dakika 5 10 zinakuja kuongezwa dakika 4 kivipi?
wa mkoa ndo alikuwa anasema maneno haya.
Alafu kingine ambacho mimi nataka nizungumze na bodi ya ligi wakione. Mnahatarisha maisha ya wachezaji. Mpira wa maisha, mashabiki wote wameingia uwanjani, wachezaji wa Azam hawajatoka, wapo pale pale. Kuna interviews zinaendelea, mashabiki wamekuja wamefanya fujo pale. So sawa. Mechi nyingine mbona Simba na Yanga ulinzi askari wanatapakaa kote. Leo askari uwanjani ukihesabu hawafiki hata watano. Kama ulikuwepo na wewe ambao umeona askari zaidi ya 10 uwanjani, hakuna. Kwa nini mechi za Simba na Yanga wanapewa ulinzi mwingi, askari wanakuwa wengi? Kwa nini mechi kama hizi mnakuwa mnazidharau? Mechi imeisha tu, mashabiki wote wameingia uwanjani, wachezaji hata wa Azam hawajatoka, wameenda mazunguko wachezaji wa Azam. Kama kuna mtu ana kisu akimchoma mchezaji pale, ni hatari, sio kwetu sisi, hata kwa wachezaji wa Pamba pia ni hatari.
Muone hatari kwani. Sawa, Robi, tukiachana na yote hayo, lakini tukija kwenye mipango ya Azam FC, bado tunasikia mipango yenu ni Champion League, ambapo msimu ulioisha tumeona mmefanya vizuri, mmeenda huko mkimaliza nafasi ya pili. Sasa hivi mmepoteza mchezo mzunguko wa pili huu, pengine labda matarajio hayo bado mnayaona ama kuna maboresho pia mnahitaji kuzungumza na wachezaji wenu na benchi la ufundi kiujumla?
Naamini sio Popat pamoja na uongozi wa Azam wote walikuwepo uwanjani, wameona matokeo, wameona wachezaji wanavyocheza. Kuna ambao wamecheza kwa kiwango chao, kuna ambao wamecheza kwa kiwango. Kwa mimi nawaachia wao, nadhani wataenda kuzungumza na wachezaji. Kikubwa ambacho mimi nakiona pia Azam ina benchi la ufundi kubwa, wachezaji ni wengi, nje kuna Sopu, umeelewa? Nje kuna Yaya Zaidi, umeelewa? Nje kuna Diakite. Yaani wachezaji wazuri wengi wapo. Kwa hiyo naamini viongozi wameliona mechi ijayo ambayo naamini mechi inayofuata ni Azam na Mashujaa Chamazi. Kwa hiyo naamini kutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Kwa sababu kama leo ukiangalia Azam baada ya kufungwa wachezaji ndio wameamka wanaanza kupambana. Wewe mwenyewe umeona.
Top 2 dalili unaiona?
Wameumia kweli eh? Top 2 ipo. Top 2 ipo kwa sababu naamini tukicheza na Mashujaa tunaenda kucheza na Coast. Baada ya kucheza na Coast tunakuja kucheza na Simba. Sasa hapo ndio tunaenda kumng'ang'ania huyu ndio kwa kutafuta nafasi ya pili.
Kubwa sana hiyo kwenu.
Mechi kubwa.
Mzizima dabi.
Mechi kubwa, wachezaji wanashinda magoli ya penalti mwanzo mwisho.
Bwana.
Hiyo
Uwezo unaona lakini timu yako.
sasa hapo ndo niliposema mimi pale yale maelekezo yale ambayo yanatoka, lakini kwenye mechi ya Simba na Yanga, Azamu na Yanga na Simba tunauana nao. Yaani hakikisha tunachukua point kwa Yanga, tunachukua point kwa Simba, ndio top 2 yetu ipo. Kwa mechi ya leo mimi naamini pia hata wachezaji wangu kama mechi walichukulia poa vile.
Sawa, tukizungumzia Mzizima kwa ufupi, Mzizima dabi kwa ufupi, mara zote tunaona kuna kuwa na ugumu zaidi. Sasa hivi mchezo wao wa mwisho, nyie kwenu hii inawapa matamanio gani ama dalili zipi mnaziona
Sijakuelewa, sikusikia vizuri sababu ya nilikuwa nasema?
kupitia matokeo haya na mwenendo ambao umeuzungumza kuelekea Mzizima dabi? Sasa inakupa picha gani?
Picha ni nzuri kwa sababu ambacho mimi nakijua mpaka sasa hivi maandalizi ya mechi ya Simba na Azam tayari ilishafanyika.
Haimaanishi kwamba tutakuwa na maandalizi kwa ajili ya Pamba, yalikuwepo, lakini wanasema kuna siku mbaya kazini. Baadhi ya wachezaji wa Azam unaweza kusema ambao hata wewe mwenyewe umeona mchezo walikuwa hawapo vizuri.
Kama nani?
Kuna baadhi ya wachezaji wa mpira usimauangalia unaona kabisa bana huu kiwango chake anachokijua, lakini leo ni kama game imemkataa.
Utegemea Sila atupie tena leo.
Utegemea Sila afunge, lakini Sila bahati mbaya kwa sawa. Hata Nado, sio Nado yule tunaimjua, lakini all ni all, nashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupoteza, tunajipanga kwa mechi ijayo. Naamini pia viongozi wameliona hilo watalifanyia kazi.
Sawa, shukrani bwana.
Asante.